Ya Gachagua, leo umeongea brief comments after kutoka kwa hospitali. Kumbe hujakufa. Mungu ni mzuri. Haya, umetuambia vile ulikuwa unataka kuuliwa na serikali. Moja, one attempt ilikuwa ni Kisumu, ingine ni Nyeri. Wewe ni mjanja pia pia. Paka unajua unataka kuuliwa na umenyamaza. So leo ndo nakuja tuambia vile ulikuwa unataka kuuliwa na hii serikali. Sawa. Asanti kwa tuambia sisi unataka kuolewa. Thank you and go. Go home. Asanti sana, tunashukuru, enda nyumbani. Ya pili, before uende nyumbani, tuambie. Si umejua ulikuwa unataka kuuliwa? Pia tuambie, kura hii nyinyi ulishindaje? Gachagua, hebu tuambie vile nyinyi ulishinda kura. Hebu tuambie vile uliiba kura. Kwa sababu unajua kila kitu ilitendeka. Kwa umejua unataka kuuliwa na hii serikali na walikuwa nakutaka kuua wewe mara mbili na ukapona. Sijui kama hii ya tatu pia ilikuwa ya tatu hii ulipelekwa hospitali. Hali umeponea kifo mara mbili. Ukweli uko na roho tisa kama paka. Wewe uko na roho saba kama paka. Serikali ilikuwa inataka kuua. Wakamiss target mara mbili. Hey, Gachagua, kweli unasema ukweli. Yaani serikali ilikuwa inataka kuua mara mbili. Wamemiss target ya kwanza, target ya pili, bado uko hai. So target ya tatu ni kufanyia we impeachment. Ukweli we ni kijana wa Mount Kenya, wasema ukweli. Hii ndio sasa mtu anasema ukweli kwa Mount Kenya. Haya, mtu akusema ukweli, tuambie hii kura nyinyi ulishindaje? Hii kura uliiba aje? Ulishindaje? Uliiba aje? Tuibie siri basi. Kama unataka kama sisi watu wa ODM tuwatetee. Sisi kama watu wa Azimio tuwatetee. Sisi kama watu wa Baba tuwatetee. Tuambie hii kura nyinyi ulishindaje? Hii kura nyinyi uliiba aje? Kwa sababu wewe umeshajua unataka kuuliwa mara mbili. Ukamiss target, serikali imemiss target mara mbili kutoka kwa Gachagua. Hey, Gachagua, hata kama unasema ukweli, hey, mi hiyo kweli yako siamini. Lakini kuna wale wanakufa na wewe wanaamini ukweli yako. Swali nimekuuliza ni hivyo. Tuambie kura ulishindaje? Tuambie uliibaje hii kura? Kwa sababu watu nasema hii kura iliibwa. Watu nasema hii kura nyinyi hukushinda, uliiba. Kama unaweza epa kifo two times. So unakuja kukufia kuimpeachment hapa. Hey, Gachagua. Mimi siwezi kupenda. Hata mimi nilikuwa nataka ukufe. Hata umechelewa kukufa. You know kwa nini mimi nakuchukia? Vile one year ilipita umeua Wajaluo. Wewe ulitoa order ya Jaluo wauliwe. Vile ulikuwa unaongea, haukujua Jaluo ni binadamu. Vile ulikuwa unaongea, haukujua Wajaluo ni binadamu. Mimi nataka ukufe. Mapema is the best. Nisherekee. Simple like that. Hauna roho ya kibinadamu. Unakumbuka vile nyinyi uliua Wajaluo Molo? Nyinyi ni Wakale. Uliua Wajaluo na Wakisii. Kupunguza population yao Molo. Unadhani hatujui? Wakati ulikuwa dio. Hii one year ya maandamano pia ya Raila. Vile uliua Wajaluo. Alafu Wakikuyu wengine wanakuja kupanua mdomo hapo na matako hapo, wanataka tu kuonea huruma.